Oh, ni wa kike.
Lakini ni rafiki.
Rafiki.
Rafiki tu.
Rafiki.
Eh.
Andika insha kuhusu rafiki yako. Alex Mwakideu, andika insha kuhusu huyu rafiki wako.
Ah, unajua kiukweli yeye alipoteza kazi yake kiukweli due to coronavirus, okay?
Rafiki, eh? Okay, eh.
Kiukweli yani, na hii ni story ya ukweli, alright?
Kiukweli. Eh.
Alipoteza kazi yake kwa sababu ya coronavirus. Ni mwanahabari tu, mmoja wa hawa wako katika media house, lakini ni wa TV, okay?
Eh.
So tukawa tunatia story naye, ananiambia yeye amerudi Oshago.
Okay. Ah.
Yeye ni Mkikuyu wa hapa kutoka maeneo ya Central. Ameniambia nimerudi shambani, tuna shamba kubwa sisi, asitasema ni wapi.
Oh. Kiambu Kiambu.
Tuna shamba kubwa, amesema mimi nimerudia ukulima.
Shamba sasa la mchanga. Unajua Nairobi ni shamba la mawe. Ikikukaukia.
No, hii ni shamba la mchanga.
So ako huko anafanya ukulima.
Ukulima. Nikamwambia walima nini basi, si utuletee tununue. Akaniambia walima tomato, nyanya.
Nyanya. So wanaume unasema sasa badala ya kunyanyana macho na pombe, twende tulime nyanya.
Boss, ile pesa alikuwa ananikalkulatia ya ukulima wa nyanya, ile pesa alikuwa ananipigia hesabu ya ukulima wa nyanya, eh?
Kuwa serious. Eh.
Eh?
Ah, ah, ah.
Ye ameanza kusema kweli hajazipa.
Nyanya iko na pesa.
Ah, unasema nini wewe?
Nyanya iko na pesa.
Wewe unasema nini wewe? Wewe unasema nini wewe?
Nyanya. Na venye na sound kwa mzee, nyanya ziko na pesa.
Do you know ilibidi nipige simu 2 3 4 5 ili kuconfirm kama tutawacha kazi twende tukalime.
Eh, uko kama ni ukweli. Sasa kama
Mimi naona tunaweza kuacha kazi tukaenda kulima.
twende tulime avocado kama nyanya inatisha hivyo. Game changer eh. Tucheze na avocado aliki.
Nitakuwa na kuelezea zaidi. Nataka nikupatie katika kuna rafiki yangu ibidi tupige masimu 2 3 4 nikapata kujua mengi zaidi. So nataka katika Kivumbi, kama wewe ni mtu ambaye ni Mkenya, alright? Wewe ni Mkenya na Wakenya wengi wamerudi ushago.
Eh. Ukweli.
Tusidanganyane.
Eh, ukweli. Nairobi kumekauka.
Tuambiane ukweli. Ah, Nairobi kumekauka.
Nairobi nayo imekauka.
Wakenya wamerudi ushago na Wakenya wengi wanakuambia nataka kufanya kilimo. Wakenya wengi utaona wamefungua mabuti za gari zao, wanauza nyanya, wanauza viazi, wanauza nini.
Oh. Oh.
You know, nataka nikupeleke pole pole, nataka nikupeleke
Mayai ya kuku. Pole pole.
ujue jinsi ya kulima hiyo nyanya ikupatie pesa, isije ikawa hasara jamani, isije ikaharibika.
Basi. Mimi pia nitakuwa na
Because I know you're going back home, I know you're going back home kufanya kilimo na kadhalika na nini na nini, lakini usiende kule tena na ile hela kidogo ambayo uko nayo na iharibike. Hakuna kitu kibaya kama umeingilia kilimo alafu ile hela ndogo.
Afu inachomeka.
Boss, nitakupatia siri yote because aliniambia rafiki yangu anaitwa Naomi, nitakupatia siri yote, siri yote, so that you know for sure, kumbe nikienda ushago, kumbe nikifanya hivi na hivi na hivi, I can actually get this amount of money.
Lakini no. Utanipatia hata mimi. Yako. Eh. Eh.
Unaweza kuwa unaishi maisha mazuri kushinda hata ile employment. In a short while, msikilizaji, baada ya Omondi Job Onyango kutupatia habari za milele.